Wote mabibi na mabwana, Kagera jamani, tuongee kwa sauti, Kagera. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambatana pia na staff wenzangu ambao wako hapa wanaotoka TANLAP Dar es Salaam. TANLAP ni mtandao wa mashirika yanayotoa huduma ya msaada wa kisheria nchini Tanzania, na tuna wanachama takribani taasisi 78 ambazo ziko nchi nzima. Pia sisi tupo katika bench bar Mahakama Kuu Tanzania, na pia tuko kwenye kamati ya kitaifa ya ushauri ya watoa huduma msaada wa kisheria ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2017 na kanuni zake za mwaka 2018. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya TANLAP imekuwa ni kuratibu utoaji wa huduma za msaada wa kisheria ili kuwafikia wananchi wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili. TANLAP tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Mahakama ya Tanzania, lakini na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria. Tumefanya kazi kwa kushirikiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wengine wote ambao wanahakikisha kwamba mwananchi mnyonge anaifikia haki kwa wakati. Na kwa zoezi hili la mkoa wa Kagera kwa wiki hii ya msaada wa kisheria ndani ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kama wenzangu ambavyo wamesema, kamati yetu imetembelea maeneo mbalimbali, maeneo ya wazi, maeneo ya magerezani na takribani wananchi 425 wenye kesi wamesikilizwa na wengine wamepewa mawakili ambao wataendelea kusimamia kesi zao mahakamani. Lakini pia zaidi ya wananchi 1206 wamepata elimu ya msaada wa kisheria. Hii haijajumuisha eneo hili la Biharamulo ambapo tupo. Hizi ni taarifa tu za awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekutana na changamoto mbalimbali huko ambapo kamati imeazimia tutakutana kimkoa kujadili katika kikao chetu namna gani changamoto hizo tulizoziona zitafanyiwa kazi, kwa sababu zinahitaji ushauri wa wadau mbalimbali, lakini pia taasisi mbalimbali za serikali ili kuzifanyia kazi na changamoto hizo zitatuliwe. Huduma ya msaada wa kisheria kwa kweli imekuwa ikiwasaidia wananchi wengi kutoka katika migogoro yao na kuendelea na kazi zao za kujiletea maendeleo katika familia. Kesi nyingi ambazo tumekutana nazo mheshimiwa, ni kesi za mirathi, na kesi hizo za mirathi zinaenda zinapelekea kesi za ardhi. Ukitoka kwenye ardhi sasa wamegombania mali, wanaingia kwenye mauaji. Kwa hiyo tumekuta pia kesi nyingi za wanafamilia ambazo wako mahabusu ama wameshahukumiwa, ambazo zilikuwa ni kesi za mirathi zimepelekea mpaka kwenda kwenye jinai mheshimiwa. Na kwa kadri tulivyoweza na timu nzima tumeweza kutoa ufafanuzi wa kisheria na kuelekeza taratibu za kufuata watuhumiwa ambao wako katika mahabusu ambao mali zao ziko nje na kuna migogoro huko. Tumewaelekeza ni namna gani mali zao zitaendelea kulindwa na huku wao wakiendelea kusubiri utaratibu wa kisheria. Asante mgeni rasmi, hayo tu ndio yalikuwa machache kwa siku hii ya leo. Asante.